Na tumefurahia matokeo haya. Mashindano madogo madogo yasituumizie wachezaji wetu haya, na sisi ni mabingwa, tunakwenda kutetea ubingwa sehemu sahihi zaidi. Haya mashindano madogo madogo yasituumizie wachezaji wetu haya.
Haya, utamsikia kwa urefu zaidi hapa na ugazi huyo kuhusiana na kile ambacho kilitokea baada ya wao kuweza kuondolewa ama kushindwa kusonga mbele katika hatua ya fainali kwenye mashindano ya Mapinduzi ambayo yanaendelea pale visiwani Zanzibar. Lakini zimetajwa na sababu nyingine ambazo zimechangia kwa Young Africans kushindwa kupenya ama kushindwa kwenda katika hatua ya fainali tena kwa mara nyingine kwa mwaka huu wa 2020 kwenye mashindano hayo. Hivyo vyote utavifahamu hapa, lakini pia utapata kusikia kutoka kwa Mtibwa wao pia vile ambavyo wameweza kuyapokea matokeo kwa ujumla na mchezo ambavyo pia ulikuwa na vipi kuhusiana pia na nusu fainali ya pili ambayo inapigwa siku hii ya leo dhidi ya Simba ambao watacheza na Azam FC, mabingwa watetezi wa Mapinduzi Cup. Ni kukaribisha kuweza kufahamu taarifa hizi zote za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania kwa ukaribu na urahisi zaidi. Jiunge tu kwa ku subscribe. Baada ya hapo zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Young Africans imefungashiwa virago kwenye michuano ama kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yamekuwa yakifanyika kwa kila mwaka takriban sasa ni miaka kadhaa toka mashindano hayo yalivyoweza kuanzishwa, na lengo ni kuenzi ama kusherekea ile siku ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo yamekuwa yakifanyika kwa kipindi kirefu sasa mpaka siku hii ya leo ambapo tunazungumza yakiwa bado yanaendelea kutimua vumbi pale visiwani Zanzibar. Young Africans ambayo kwenye kundi lake lilikuwa na klabu kadhaa ambazo zilikuwepo, lakini ikiwemo Mtibwa Sugar ambao walikuwa kundi moja na Young Africans ambayo imeshindwa kutamba kabisa mbele ya wakatamiwa hao kutoka pale mkoani Morogoro. Young Africans ambayo ilianza kupata bao mapema kabisa dakika ya 37 kabla ya kipindi cha kwanza kijamalizika mpaka wanakwenda mapumziko, walikuwa wakiongoza bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Deus Kaseke kwa mkwaju mkali aliopiga akiwa nje ya 18 pale, na ikamshinda kabisa mlinda mlango wa Mtibwa Sugar na kuweza kuzama kambani. Dakika za nyongeza, maana yake ni kwamba karibia mpira ulikuwa unaenda kuisha, Mtibwa Sugar wakasawazisha kupitia kwa mchezaji wao ambaye aliweza kuipatia bao, na dakika za 90 zilizomalizika za kawaida Young Africans ilikuwa ni 1, lakini pia Mtibwa Sugar 1. Hivyo wakaamriwa kwenda kwenye hatua ya matuta ama kuweza kupigana penalty ili kuweza kumtafuta nani ambaye angeweza kuibuka na matokeo ya ushindi, na Mtibwa Sugar wakaibuka kidedea ama ndio walioibuka na ushindi baada ya kuweza kupiga penalti 4 ambazo zilikwenda kambani zikimshinda kabisa Ramadhani Kabwili ambaye ndiye alikuwa golini kwa mchezo ambao walikuwa wanacheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa zipo sababu tofauti tofauti ambazo zinatajwa ama zimejaribu kuweza kuelezwa kwa namna ambavyo imetokea na Yanga wakashindwa kabisa kuweza kufanya jambo lolote mbele ya Mtibwa Sugar, na baadhi ya watu pia wamekuwa na maoni ya tofauti, hususan wapenzi na mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa wakitarajia kuweza kukiona kikosi hicho kikiweza kutinga katika hatua ya fainali na pengine kuja na ubingwa, kwa sababu ndio lengo ambalo liliwapeleka kule visiwani Zanzibar. Miongoni mwa sababu ambazo zimetajwa, ametaja Ramadhani Kabwili mlinda mlango ambaye alikuwepo golini kwenye mchezo huo na kusema kuwa walishindwa kuweza kupeta mbele ya Mtibwa Sugar kutokana na bahati kutokuwa upande wao tu, lakini pia ameeleza mikwaju mingi ama michomo mingi ya hatari iliweza kulenga kwenye lango lao kwenye mchezo huo, uliochezwa kwenye uwanja wa Amani. Licha ya kutolewa kwa Mtibwa Sugar kwa mikwaju ya penati 4-2 baada ya dakika 90 za kawaida kuweza kukamilika, sare ya kufungana bao 1-1. Kabwili anasema kuwa haikuwa kazi rahisi kuweza kukaa langoni kutokana na kutokuwa na muda mwingi langoni, ila uzoefu wake wa mchezo mbele ya Jamhuri weza kumsaidia kuweza kumrejesha kwenye ubora wake. Ramadhani Kabwili.
Mchezo wa mpira kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu mchezo wa mpira ni mchezo ambao wa kujiandaa. Huwezi kujiandaa vizuri alafu leo ukaja ukacheza vizuri. Mimi nadhani ni maandalizi ya kocha wangu kuniandaa kiakili, mazoezi, ndio maana leo nimeweza kucheza na kuonyesha uwezo wangu. Ukiangalia na mchezo ulioisha na Jamhuri, sikuonyesha mchezo mzuri, nilikuwa na mapungufu baadhi, lakini kocha akaenda mazoezini kanielekeza. Leo nimekuja kufanya mchezo mzuri zaidi. Nadhani kwenu umewafurahisha, lakini mimi bado nahitaji kuongeza juhudi ili kuweza kufika kile malengo yale nilikuwa nahitaji katika soka. Na magolikipa wote wa Yanga wote wazuri. Akicheza Faruku ni kipa mzuri, ukimwangalia mwenyewe unasema, na mechi kisha tunamzungumzia. Akicheza Metacha hivyo hivyo, nikicheza mimi ni hivyo hivyo. Mchezo wa mpira ni jambo la nafasi. Kwa hiyo mmoja hapo akipata nafasi, mtu mwingine ni kumwombea mwenzako dua ili aweze kufanya vizuri, ili wewe kesho kesho kutwa nayo ukija kupata nafasi iwe rahisi kwako. Kwangu leo inaniuma kwa sababu ningeweka historia, sijawahi kuchukua kombe lolote katika timu yangu ya Yanga. Kwa hiyo ningeweka historia kubwa sana kwenye maisha yangu ya soka, kwa sababu nilikuwa natamani twende finali, na ndio maana umeona nimeweza kupigana kila uwezo wangu ili timu niweze kuipeleka finali. Ningepeleka finali tungekuwa tumeipeleka timu na kuiweza kuiwakilisha brand kama Chapa GSM, SportPesa na Taifa Gesi na Afya pia. Mchezo wa mpira ndio ninavyosema kama mchezo wa makosa. Tumefanya mistake nyingi, imekuja kutuadhibu mistake ndogo ambayo ilikuwa ndio dakika tatu hizo hizo. Ila jambo la penalti ni jambo la kupata na kukosa. Kwa hiyo lazima mmoja wapo aende. Leo ilikuwa ni bahati yao Mtibwa, mimi naombea dua mchezo wa finali uwe mzuri kwao tu.
Penati ni kupata na kukosa, ilibidi Mtibwa waende haya, ama ilibidi mmojawapo aende kati ya Young Africans ama Mtibwa Sugar kwenye mchezo huo uliopigwa kwenye dimba la Amani pale visiwani Zanzibar. Na hivyo ni rasmi sasa, Young Africans wameweza kuondolewa kwenye michuano hiyo ama kwenye mashindano hayo yanayoendelea pale visiwani Zanzibar. Lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar, kama ambavyo tunafahamu, ambao wamepata nafasi sasa kwenda kucheza fainali na wanasubiri mchezo wao ambao watapiga sasa kati ya mshindi ambaye atapatikana kwenye mchezo wa Azam pamoja na Simba Sports Club, ndiye ambaye ataenda kukutana na Mtibwa Sugar katika hatua ya fainali. Abdul Halim Humud ambaye ni nahodha wa kikosi cha Mtibwa Sugar pia alizungumza mara baada ya mchezo kuweza kumalizika na kujaribu kuweza kuelezea kwa namna ambavyo aliweza kujituma na kuweza kupata matokeo hayo.
Kwanza tulishajiandaa kuja kukabiliana na Yanga. Tunajua Yanga ni klabu nzuri na wachezaji wazuri, lakini na Mtibwa pia ni klabu nzuri kama unavyojua. Kwa hiyo tulishajiandaa kukabiliana na Yanga. Kile ambacho kimetokezea, mwalimu pia half time ameenda, ameweza kutoka chini, tumezungumza naye, ameweza kuona makosa yako wapi, nini ambacho ametuambia ndo ambacho tumerekebisha. Mwenyezi Mungu ametujalia kile ambacho imekuwa riziki yetu ndo ambacho tumeweza kukipata. Kumbukumbu yangu mimi jinsi ilivyo, Mtibwa 2010 ndo tumechukua ubingwa ujue wa Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo hapa mambo mengine haya yakitokezea ni matokeo tu ya kawaida na mambo ya mpira. Lakini kwa safari hii tumejipanga kuhakikisha kwamba tunachukua tena Kombe la Mapinduzi. Kiukweli mechi ya Simba na Azam sio mechi ya kuitabiri tu kikawaida kawaida, kwa sababu vilabu vyote vina wachezaji wazuri na vinaonekana.
Mechi ya Simba na Azam sio ya kuitabiri, sio mechi nyepesi. Haya, kwa mujibu wa nahodha wa kikosi cha Mtibwa Sugar ambaye alizungumza baada ya mchezo kuweza kumalizika. Ripoti hizi ambazo tunazipata moja kwa moja kutokea pale visiwani Zanzibar. Young Africans ambayo lengo lao kubwa ilikuwa ni kuweza kutoa ubingwa wa Mapinduzi Cup, kama ambavyo wao walikuwa wakitamba na walikuwa wakisema kwamba wanaisubiria Simba Sports Club katika hatua ya fainali ili waweze kukutana nao na wangewachapa kama ambavyo Young Africans walikuwa wanasema baada ya mchezo uliopita wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kutoka sare ya bao 2-2. Hivyo Walikuwa wakiwasubiria kwa hamu sana pale visiwani Zanzibar, lakini mambo yamekwenda kombo ama mambo yamekwenda ndivyo sivyo, na wao wameanza kutangulia kuondoka. Sasa hatufahamu, je, kati ya Simba pamoja na Azam leo ni nani ambaye sasa anamfuata Young Africans ama anaondoka kwenye mashindano, kwa sababu michuano hii ama kwenye mashindano haya kwa mwaka huu 2020 hakuta kuwepo na mchezo wa mshindi wa tatu. Maana yake ni kwamba hautachezwa mchezo huo, na kama ungekuwepo basi tungeweza kushuhudia kati ya Simba na Yanga, kwa sababu Yanga tayari tu imeshatoka na izungumzia. Alafu sasa Simba na Yanga kivipi? Maana yake ni kwamba kama Simba watafungwa na Azam FC basi kungekuwa na uwezekano wa kwenda kukutana katika hatua kwenye nandia kuweza kumtafuta mshindi wa tatu kama Simba na yenyewe itashindwa kuweza kwenda mbele, lakini bahati nzuri au mbaya hakuta kuwepo na mchezo wa mshindi wa tatu. Kwa hiyo tunasubiria mchezo wa siku hii ya leo ambao utawakutanisha mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, azungumzia Simba Sports Club dhidi ya mabingwa watetezi wa Kombe la Mapinduzi, na wazungumzia Azam FC wana Lambalamba, ambayo hii inatajwa ni mechi ya kisasi itakayowakutanisha wababe hao baada ya mwaka jana. Nazungumzia 2019 Azam FC ambayo iliwafunga Simba Sports Club kwenye hatua ya fainali ya mashindano haya ambayo yamekuwa pia na mvuto wa aina yake. Na Simba kilichowaponza kwa mwaka jana ni aina ya kikosi ambacho walikipeleka visiwani Zanzibar, lakini kwamba hawakutilia maanani mashindano kwa jumla, na pengine walikuwa wakiyachukulia poa. Hicho ndicho ambacho kiliwafanya kuweza kutolewa kwenye mashindano hayo. Sasa kwa upande wa Young Africans kupitia kwa uongozi sasa, baada ya matokeo haya ambayo yameweza kupatikana, za kuzungumzia pia mara baada ya mchezo kuweza kumalizika na tambo za hapa na pale ambazo pia zilikuwa zikizungumza, na huku wengine pia watania Young Africans kwamba wamewakimbia Simba ambao walikuwa wanawatamani kuweza kukutana nao kwenye mashindano haya. Moja kwa moja anazungumza Antonio Nugaz. Hebu tuambie mambo yamekuwaje Nugaz?
Na tulitegemea kwamba itakuwa ni competitive game. Mtibwa sio wepesi kama hivyo ambavyo wanafikirika. Mtibwa sio wa kubeza. Unaona kabisa kipindi cha kwanza waliweza kucheza mpira mzuri, hasa kiungo sehemu ya kati waliweza kuimudu sana timu yetu, na walifanya kitu cha ajabu na kizuri, kana kwamba hata waliweza kupossess mpira zaidi yetu. Kwa hiyo unaweza ukagundua kabisa tactically timu yetu ambao wachezaji walikuwa wamekuwa selected walikuwa kidogo wamezidiwa na hapa na pale, lakini discipline ya wachezaji wakawa wamepata goli kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili ndio hivyo, Mtibwa walifanya proper comeback dakika za mwisho, extra time ile dakika 3 zilizokuwa zimeongezeka. Kwa hiyo wamepata goli na tumetoka kwa penalty, na sisi ni mabingwa, tunakwenda kutetea ubingwa sehemu sahihi zaidi. Haya mashindano madogo madogo yasituumizie wachezaji wetu haya. Yes. Hakuna tatizo, ni mchezo. Anaposhindana wawili lazima mmoja awe mshindi, na ndio maana watu wametolewa kwa kukosa penalti, na penalti hazina ufundi, anakosa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Nini Bui Makame, nini Kevin Yondani Vidic? Hiyo mbona safi tu. Let's make it happen. Let's get back to Dar es Salaam, tujiandae na mchezo ujao na kocha mpya katua. Story ya mjini ndio hiyo, hizi nyingine ni just rasha rasha tu. We are here to compete, na matokeo tumeyapokea, na nilisema matokeo yote sisi tutayapokea, na tumefurahia matokeo na tumehuzunika na matokeo kwa namna moja nyingine, kwa sababu wachezaji wetu wako salama, ndio furaha yetu, lakini tumehuzunika kwa sababu tumetoka Mapinduzi. Lengo letu kama mlivyoona, tumecheza intensively 90 minutes, wamekuja kushinda kwa penalty. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu wachezaji. Ana wao kwanza, hao wanaosema hivyo, timu nyingine pia waifunge Azam kwanza, alafu ndio wajue kama nani wanamkimbia.
Sasa ni kurejea jijini Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kuweza kujipanga na kuendelea na mashindano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambayo inaendelea, na kule sasa visiwani Zanzibar tuache waliobakia kule ambao ni Mtibwa Sugar ambao tayari wameshakwisha kukata tiketi ya kuelekea katika fainali ya mashindano hayo, lakini Azam pamoja na Simba Sports Club ndio ambazo zitakwenda Menyana leo, na tutafahamu sasa ni nani ambaye atatinga katika hatua ya fainali atakayeenda kucheza na Mtibwa Sugar. Bila ya hivyo ama baada ya hapo, wengine ambao watakuwa wameshindwa basi itabidi waweze kurejea kuweza kupata mapumziko, alafu baada ya hapo sasa wajiandae na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo inaendelea. Lakini pia wakati huo huo Young Africans wamempata kocha mpya ambaye pia alikuwa sehemu ya mchezo ama alishuhudia mchezo kati ya Mtibwa Sugar ambao walikuwa wakikipiga na Young Africans, mchezo wa kwanza kabisa machoni kwake akiwa pale visiwani Zanzibar kule ambako alipokelewa ama alitua moja kwa moja baada ya kutoka Afrika ya Kusini na kikosi amekikuta kikiwa visiwani Zanzibar. Nafikiri pia una maoni yako ambayo ungependa kuweza kuyaandika hapa, yaache, ni muhimu sana na nitayapitia alafu nitayafanyia kazi. Tuzungumze hapa kushindwa kufanya vizuri kwa Young Africans pia kwenye mashindano haya ya Mapinduzi Cup ambayo walisema kwamba watahakikisha wanaleta kombe hilo la Mapinduzi mitaa ya Twiga na Jangwani. Endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa ripoti mbalimbali ambazo zitaendelea kukufikia. Jiunge tu kwa ku subscribe. Hiyo ndio njia pekee na njia rahisi zaidi. Huu ni mgodi ambao haukauki madini.